Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wangapi tunatamani kufanya siasa? Naomba nione tena. Wangapi humu ni viongozi? Wangapi ni viongozi?
Wangapi ni viongozi?
Okay. Kwa nusu ya waliohudhuria humu ni viongozi, lakini wengine sio viongozi. Nitambue uwepo wa viongozi wangu, lakini pia walimu wangu, pia vijana wenzangu wote ambao leo hii mmetenga muda wenu kwa ajili ya kuja kuhudhuria kwenye hili kongamano ambalo ni muhimu sana. Mimi ninawaona kwamba ni watu wa tofauti sana, kwa sababu najua leo hii mlikuwa na mambo mengi sana ya kufanya, lakini mmekubali kutenga muda wenu kwa ajili ya kuja kujifunza. Na historia inatuambia kwamba watu wote duniani ambao wamefanya mambo makubwa sana ni wale ambao waliwekeza muda wao katika kujifunza. Kwa hiyo hapa mimi ninaamini kuna watu ambao wanakuja kufanya mambo makubwa sana. Naomba mjipige makofi. Lakini nikushukuru sana Mr. Simon Chami. Mr. Simon najua yuko kwenye kazi maalum, kwa kuweza kunialika na kuweza kufanya kazi kubwa ambayo anayoifanya. Mimi naomba kwa heshima ya kazi nzuri ambayo anaifanya, naomba tusimame tumpigie makofi. Kijana mwenzetu anafanya mambo makubwa sana. Naomba tumpigie makofi kwa kuweza kutoa shukurani kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya. Asanteni sana. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Jabiri Omari Makame. Sio mheshimiwa, ni ndugu Jabiri Omari Makame, ni mkuu wa wilaya ya Gairo. Nimelazimika leo kusafiri kutoka Gairo kuja kushiriki kwenye hili kongamano. Nimekuja kushiriki kwa sababu moja, profesa hapa ametoka kuzungumza kwamba hakuna nchi yoyote duniani ambayo imeendelea na kuweza kufanya mapinduzi bila kufanya uwekezaji kwa vijana. Kwa hiyo nimesafiri ni kwa sababu naamini na kuja kuzungumza na vijana wenzangu ambao ni kundi muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini jambo la pili, nimeambia nije kuzungumza kuhusiana na uongozi. Na mada yangu ambayo ningependa kuzungumza leo ni kuweza kushare nanyi kuhusiana na safari ya mafanikio kidogo ambayo nimeafikia. Najua bado nina safari ndefu, lakini safari ya mafanikio ambayo mimi nimefikia hapa nilipofikia, naamini kuna vijana wengi humu ndani wangependa kuifikia, si ndio? Wangapi mwatamani kuwa wakuu wa wilaya? Wangapi wanatamani kuwa wakuu wa wilaya humu ndani? Mungu anakuona. Sasa wewe sema hautamani. Wangapi wanatamani? Haya. Kwa naamini wako vijana wengi ambao wangetamani kuweza kufikia katika mafanikio ambayo sisi vijana wengine tumeyafikia. Lakini iko notion, uko mtazamo, iko fikra ya kuweza kuona kwamba ukimwona kijana leo hii amefika katika nafasi fulani, basi nyuma yake yawezekana anatoka kwenye familia ya kitajiri, anatoka kwenye familia ambayo ni ya viongozi, anatoka katika familia ambayo labda wameshawahi kushika nafasi kubwa sana hapa nchini. Jambo ambalo sio sahihi sana. Mimi ninayezungumza hapa, baba yangu mimi elimu yake ni darasa la 7. Mama yangu pia elimu yake ni darasa la 7. Katika familia yetu hakuna mtu yeyote yule wa familia yetu ambaye alishawahi kuwa hata mwenyekiti wa kijiji. Hakuna mtu yoyote kwenye familia yetu ambaye alishawahi kuwa mwanasiasa au alishawahi kushika nafasi yoyote ile ya uongozi. Kwa hiyo mimi kwenye familia yetu ndio mtu wa kwanza. Wengine wakisikia jina Jabiri Omari Makame, kwa sababu majina Makame kuna viongozi wengi sana kina Makame wanapenda kunihusisha na hao viongozi, lakini mimi sio familia. Nimetoka kwenye familia ya kawaida kabisa. Tena ni miongoni mwa vijana ambao wakati tunasoma, nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nasoma form 1 mpaka kidato cha 4, tulikuwa tunalipa ada shilingi 40,000 kama sikosei. Kwa nilikuwa napata changamoto za kufukuzwa shule kwa kukosa kulipa ada. Mpaka ada yangu ya kidato cha 5 na cha 6 mimi nimelipiwa na serikali, ilikuwa ni halmashauri, baada ya wazazi wangu kukosa uwezo wa kwenda kulipa ada. Chuo kikuu mimi nimesomeshwa kwa mkopo wa serikali. Kwa hiyo nimetoka kwenye familia ya kawaida.
Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu vijana wenzangu ni kwamba kwenye nchi yetu hii ya Tanzania unaweza kuwa yeyote, unaweza kufika popote pale ambapo unataka kufika, bila kujali kwamba unatoka kwenye familia ya kitajiri au hautoki kwenye familia ya kitajiri, unatoka kwenye familia ya mwanasiasa au hautoki kwenye familia ya mwanasiasa, unaishi mjini au unaishi kijijini. Hakuna kikwazo chochote cha wewe kufikia malengo yako. Inawezekana. Mwambie jirani yako kwamba inawezekana. Inawezekana. Lakini kwa nini inawezekana? Mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 6 2021, ilikuwa ni mnamo majira kama saa 2 hivi, ndipo nilipopigiwa simu na rafiki yangu mmoja akaniambia kwamba hongera, tumeona kwamba jina lako ni miongoni mwa majina ambayo yameteuliwa na Mheshimiwa Rais kuweza kumwakilisha katika wilaya ya Gairo. Sikuamini mpaka pale ambapo nilikuwa nimeona. Sikuamini kwa sababu sikufikiria kwamba siku moja mimi ningeweza kupewa heshima kubwa hii ya kumwakilisha mkuu wa nchi, kunipa kipande cha ardhi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili niweze kumwakilisha kwa niaba yake. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2021 ambapo nimeteuliwa, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili nakumbuka nilipigiwa simu na mtu aliyojitambulisha kwamba ni katibu tawala msaidizi ambaye anafanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro, akinipatia taarifa kwamba tunakutumia dereva na gari ili aweze kukufuata kwa ajili ya kukamilisha taratibu za uapisho ili uende kwenye kituo chako cha kazi. Nilimwambia mimi nitakuja Morogoro na nitaweza kukutana na dereva huko kwa Morogoro. Kwa ni kweli ilikuwa siku ya Jumapili, mimi na mke wangu tukajiandaa, tukafika pale maeneo ya karibu na ile kituo cha mabasi cha Magufuli Bus Terminal. Nimefika pale jioni, ilikuwa kama saa moja moja hivi, kuna costa pale zinapaki kwa ajili ya kutafuta abiria. Kwa tukapata costa yetu pale, mimi nilikaa kwa mbele, mke wangu alikaa nyuma. Tukasafiri usiku tukafika Morogoro. Asubuhi yake ndipo nilipoapishwa na kuweza kuanza kazi rasmi. Tangu mwaka 2021 mpaka leo hii zimepita teuzi kubwa mbili. Uteuzi wa kwanza ni mwaka wa 21, lakini uteuzi wa pili ulifanyika mwaka 23 ambapo Mheshimiwa Rais aliweza kubadilisha wakuu wa wilaya nchi nzima. Lakini jana wakati najiandaa kuja huku pia umepita mkeka mwingine. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwamba mikeka yote Mheshimiwa Rais ameendelea kuniamini kuwa mkuu wa wilaya ya Gairo. Sasa mimi sijui kwa nini, kwa sababu mwenye mamlaka ya uteuzi ni yeye, yeye ndo anajua kwa nini anaendelea kuniamini, kunipatia hiyo nafasi niendelee kumwakilisha. Lakini mimi binafsi nikifanya self assessment, nikifanya tathmini yangu binafsi, nina hakika anaendelea kunipatia dhamana kwa sababu ninakidhi matarajio yake, kwa sababu ninakidhi matarajio ya wananchi ambao ninawaongoza katika wilaya ya Gairo. Huo ni mtazamo wangu mimi. Haizuii mtu mwingine kwenda kufanya utafiti wake akaweza kubaini kama ni kweli ninakidhi matarajio au sikidhi matarajio. Sasa siko hapa kwa ajili ya kuelezea nini ambacho ninachokifanya Gairo. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba mafanikio haya ambayo mimi nimeafikia na uwezo wa kuweza kumudu majukumu ambayo mimi ninatekeleza katika wilaya yangu ya Gairo, pamoja na umri wangu, kuongoza wilaya lakini kumwakilisha mkuu wa nchi, kutekeleza majukumu ya kuongoza wananchi wenzangu na kuweza kuwafikisha kule ambako tunahitaji kufika, inatokana na uwekezaji ambao niliuwekeza kwa muda mrefu. Kwa hiyo uongozi, it's not an overnight process. Ni mchakato wa muda mrefu. Kwa hiyo mafanikio ambayo mimi ninayapata ni kutokana na uwekezaji ambao nilianza kuwekeza kwa muda mrefu. Na uwekezaji huo nilianza kwa kutambua kwanza kusudi langu ni nini. Katika maisha tunaambiwa kila binadamu hapa duniani amezaliwa akiwa na kusudi maalum la kuja kulitimiza hapa duniani. Hatukuzaliwa sisi kuja kuzurura hapa duniani. Kila mmoja wetu hapa ana jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka ndani yake, anapaswa kulitimiza katika hii dunia ambayo tunaishi. Na ndio maana leo hii tunaona watu wakifanya majukumu mbalimbali.
Na utofauti wa haya majukumu ambayo tunafanya ndio ambao unafanya dunia yetu kuwa mzuri, kuwa bora na kuwa sehemu nzuri ya kuweza kuishi, kwa sababu tuna kila aina ya mtu ambaye amepewa jukumu la kuweza kulitimiza hapa duniani. Sasa mimi tangu nikiwa mwanafunzi sekondari nilitambua kusudi langu, nataka kufanya nini, nimeletwa hapa duniani kwa ajili ya kuja kufanya nini. Kwenye vitabu vya Mungu tunaambiwa kusudi la msingi la kuumbwa mwanadamu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, si ndio? Na wote tunaamini hivyo, Waislamu wanaamini hivyo, Wakristo wanaamini hivyo. Kusudi la awali kabisa la kuumbwa mwanadamu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini ukiachilia kusudi la msingi, lipo kusudi lingine ambalo wewe mwanadamu umeumbiwa nalo. Kwa mimi tangu nikiwa sekondari, baada ya kuanza kushika nafasi mbalimbali za kiuongozi, nikahisi kwamba mimi wajibu wangu mkubwa ambao napaswa kuutimiza hapa duniani ni kuongoza wananchi wenzangu, kuongoza wenzangu na kuweza kufika katika hatua ya mafanikio. Lakini kutambua kusudi peke yake haitoshi, na wataalamu wanatuambia ili tuweze kutambua kusudi letu tunatakiwa tujiulize maswali mawili ya msingi. Swali la kwanza, what's your passionate about? Your passion, jambo gani ambalo unalipenda sana? Lakini swali la pili, ni nini ambacho ukifanya unafanya vizuri? What are you good at? Kwa mambo mawili, ukiweza kujibu maswali hayo mawili utaweza kugundua nini unapaswa kufanya kwenye dunia yetu hii. Lakini jambo lingine muhimu pia, kutambua tu kusudi lako haitoshelezi. Unatakiwa kuwa na vision, uwe na mtazamo mpana, uwe na maono, unataka kufika wapi katika maisha yako. Kwa mimi nilipotambua kusudi langu mimi ni kuweza kuongoza wenzangu. I was born to lead. Lakini lazima niweze kuset standard kwamba nataka kufika wapi, the future state of my mind, a big picture ya wapi ambako mimi nataka kufika kwenye hili kusudi langu mimi. Kwa lazima uwe na leadership vision. A leadership vision ndio ambayo itakuguide wewe kuweza kuhakikisha kwamba unafanya nini kuhakikisha unafika kule unakofikia. Itaweza kusaidia ujue rasilimali gani ambazo utazihitaji, watu wa aina gani uweze kuwatafuta, uweze kujifunza, ufanye nini, maarifa ya aina gani unapaswa kuyatafuta. Unataka kuwa kiongozi, baadhi yenu mnataka kuwa wanasiasa. Sasa lazima uwe na vision kwenye siasa ili uweze kujua kwamba ili uweze kufika ndoto yako ya kuwa mwanasiasa unatakiwa ujifunze vitu vya aina gani, unatakiwa ukutane na watu wa aina gani, unatakiwa utafute maarifa ya aina gani. Ni jambo muhimu sana katika maisha yetu. Lakini kuwa na vision, kuwa na kugundua au kutambua makusudi la maisha yetu pia haitoshelezi. Wengi tunaweza tukawa na vision lakini tukashindwa kuishi maisha ya ndoto yetu. Kuishi maisha ya ndoto maana tunatarajia ufanye yale mambo ambayo yanaendana na mwelekeo wako, yanaendana na vision yako, yanaendana na life purpose yako. Mathalan, nilitaka kuwa kiongozi, lakini lazima nijione kwamba najihusisha kwenye shughuli ambazo zinaweza zikajenga mimi kuwa kiongozi. Ndipo nilipoanza kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za uongozi kwenye serikali za wanafunzi tangu sekondari nashiriki. Nilipokwenda kidato cha 5 na cha 6 pia nikawa natafuta fursa za kuweza kushika nafasi za uongozi niweze kujifunza kwa vitendo. Nimekwenda mpaka chuo kikuu, hiyo spirit ya kuongoza wanafunzi wenzangu ikawa bado naendelea kuishi nayo. Nakumbuka siku ya kwanza mwalimu amekuja darasani, amefundisha, amemaliza, akauliza ni nani anataka kuwa class representative. Nilikuwa wa kwanza kunyosha mkono. Kweli nikawa kiongozi wa darasa, nikaendelea hivyo, nikagombea ubunge, nikawa katibu wa serikali ya wanafunzi. Lakini baadaye nikabaini kwamba mfumo wetu wa siasa ya Tanzania ni muhimu sana kuwa na vyama vya siasa. Hapo ndipo tufanya maamuzi, nikaingia kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu kama nataka kuwa mwanasiasa na katiba yetu natakiwa ili uweze kugombea, sijui uweze kufanya shirika katika shughuli za kisiasa, lazima uwe na chama cha siasa. Kwa nikaingia kwenye Chama cha Mapinduzi, nikashika uongozi kwenye Chama cha Mapinduzi nikiwa chuoni. Baada ya kutoka hapo nikaenda pia kugombea kwenye mkoa wa Lindi na nikawa mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, nafasi ambayo pia ilinipatia fursa ya kuweza kukutana na watu, kuweza kujifunza zaidi na kuweza kupata maarifa. Kwa hiyo tunatarajia pia uweze kuishi maisha ya ndoto yako. Mathalan unataka kuwa mfanyabiashara, Mkubwa, maanake tunatarajia tukuone unaanza kufanya biashara taratibu taratibu uweze kujifunza, si ndio? Nataka kuwa kiongozi, hatukuoni hata unashiriki kwenye serikali ya wanafunzi, unawezaje kwenda kuwa kiongozi baadaye kama hauanzi kujifunza kuanzia? Hali kadhalika katika maeneo mengine. Lakini ndugu zangu, pia nilitambua kwamba leadership is a learning process. Uongozi ni mchakato wa kujifunza. Nilianza kutumia muda wangu mwingi sana kutafuta maarifa ya uongozi. Kutafuta maarifa ya uongozi kwanza kwa kupractice kama nilivyowaambia, kushika nafasi mbalimbali za uongozi, kwa sababu lazima ujaribu. Unapojaribu, unapoongoza, unaweza unafanya makosa, unajifunza, lakini unapata feedback kutoka kwa wenzio ambao unawaongoza. Hapo unapata fursa ya kuweza kurekebisha na kuweza kukua kama kiongozi. Lakini kujifunza kupitia kusoma, kusoma vitabu. Wanasema the day you stop learning is the day you stop leading. The day you stop learning is the day you stop leading. Uongozi lazima uwe ni mtu ambao unapenda sana kujifunza. Kusoma vitabu, unapata fursa ya kuweza kupata maarifa, unapata fursa ya kuweza kuzungumza na viongozi waliofanya mambo makubwa duniani, unapata fursa ya kuweza kujua maamuzi ambayo yalishawahi kufanyika, kwa sababu kuna maarifa mengi sana ambayo yamefichwa kwenye vitabu. Mimi binafsi swala la kusoma vitabu limenisaidia sana kufika hapa nilipofikia, kwa sababu kwenye vitabu kuna kila kitu ambacho wewe unakijua. Lakini kujifunza kwa kusikiliza, kushiriki kwenye makongamano kama hivi, pamoja na mambo mengine. Lakini pia nilibaini na nilitambua kwamba uongozi sio title. Leadership is not about the title, leadership is not about the position. Nilitambua kwamba kuwa kiongozi sio kushika nafasi ya uongozi. Kuwa kiongozi sio kuwa na cheo. Wangapi hapa ni viongozi wa serikali za wanafunzi? Kuna marais hapa wa serikali za wanafunzi, hayo waheshimiwa marais. Tena siku hizi wakati sisi tunasoma kipindi kile hakukuwa na kiwango kikubwa sana na cha ukuaji wa mitandao ya kijamii. Siku hizi tunaona kabisa press release, Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi, amefanya utenguzi, wanaanza na mheshimiwa. Kwa hiyo vijana wenzangu tunaanza kuzoea huo kuheshimiwa. Ingawa natamani sana siku moja wote tuwe tunaitana ndugu bila kujali mtu cheo chake, kwa sababu waheshimiwa ni wananchi ambao wanachagua viongozi, si ndio? Wao ndio waheshimiwa kwa sababu wao ndio wanaweka madarakani viongozi. Kwa hiyo natamani siku moja tukirudi kule tulikotokea, mzee wangu pale anajua tulikuwa tunaitana ndugu. Ndugu mwenyekiti, ndugu waziri, ndugu rais na ndugu nani. Kwa hiyo naamini tutaweza kurudi huko. Kwa hiyo sasa uongozi sio cheo. Uongozi ni majukumu. Uongozi ni kazi ambazo unazifanya. Kwa hiyo tusipende sana kuabudu vyeo vyetu kuliko majukumu, kwa sababu impact yako katika jamii haitokani na cheo ulichokishika. Impact yako inatokana na majukumu uliyoyatekeleza. Leo hii hatumkumbuki baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa sababu tu kwamba alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Hapana, tunamkumbuka ni kwa sababu ya impact yake aliyoiacha katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo mpaka leo maono yake, falsafa zake bado zinaishi mpaka leo. Kwa hiyo tunatakiwa kuabudu sana majukumu kuliko kuabudu vyeo vyetu. Na majukumu hayo ndiyo ambayo yataishi. Impact hiyo ndiyo ambayo itaishi kwa muda mrefu. Ukiabudu sana cheo, mara nyingi sana siku ambayo cheo kikiondoka na watu watakusahau, kwa sababu wewe ulikuwa unaona kwamba uongozi ni cheo chako. Kwa siku ambayo cheo kikiondoka, you are no longer a leader. Lakini viongozi ambao wanaabudu sana majukumu, hata kama vyeo vyao vikaondoka, bado watu watawaona kama wao ni viongozi, lakini na impact ambayo wameitengeneza katika maisha ya watu itaendelea kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo heshima tunayoipata haitokani na vyeo, bali heshima tunayoipata inatokana na majukumu. Lakini lazima tutambue kwamba leadership is about serving people. Uongozi is a privilege to serve people.
To make the life of others better. Uongozi ni fursa ya kuweza kutoa utumishi kwa watu wengine na kuweza kubadilisha maisha yao. It's not the privilege kuweza kutumikia maisha yetu sisi, bali ni kutumikia watu wengine. Tukitambua hivyo, manake tutakuwa na humility, unyenyekevu, tutajishusha, tutajiona kwamba sisi sio special. Yaani kuwa na vyeo hakutufanyi sisi kuwa tofauti na watu wengine. Tumepewa tu nafasi ya kuweza kutangulia mbele na tuwafanye wengine watufuate. Watufuate sio kwa sababu ya vyeo vyetu, bali watufuate kwa sababu wana imani ya dhati na uongozi wetu. Na imani hiyo haitokani na madaraka na mamlaka. Imani hiyo inatokana na matendo yetu ambayo yanagusa maisha yao ya kila siku.